Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna mambo mengi yaliyojitokeza kwenye maisha ya Harmonize, na Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanapitia changamoto nyingi, wakati miongoni mwa changamoto hizo zinamrudisha nyuma, na miongoni mwa changamoto pia ambazo anazipitia zimekuwa zikimpeleka mbele zaidi. Mimi niko tayari mwana HAS_BILLION kukujuza zaidi kwa undani kabisa mafanikio ambayo Harmonize ameyapata kwa kutumia wimbo ambao ameuachia kama remix ya wimbo ambao uliwahi kutengenezwa unaoenda kwa jina la MANG'DAKIWE. Harmonize mpaka sasa hivi miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo ameyapata kulingana na huu wimbo ni kwamba wimbo umepokelewa vizuri kwa nchini Tanzania, lakini pia wimbo umefanikiwa kuwa na watazamaji wengi kwa nchini Tanzania, na mimi niko tayari pia kukujuza vyote kuanzia watazamaji, lini ulitoka, namna ambavyo pia Harmonize ameufanyia promotion, na mpaka leo hii Harmonize amezidi kuwa msanii ambaye pia ameipeleka kwenye level na engo nyingine kabisa MANG'DAKIWE. Tukianza na audio ya MANG'DAKIWE ambayo ilitoka wiki tatu zilizopita, Harmonize aliweza kutangaza kuachiliwa kwa huu wimbo mnamo tarehe 23 Julai 2021, na wimbo ukawa umeachiliwa kwenye mtandao wa YouTube kupitia YouTube channel yake ambayo inaenda kwa jina la Harmonize. MANG'DAKIWE ni wimbo ambao ulitungwa na kutengenezwa na DJ Obza, lakini baadaye akamshirikisha Leon Ree na akawa ametengeneza wimbo ambao umekuwa hit song. MANG'DAKIWE ikiwa ni sehemu mojawapo ya amapiano ambazo zinafanya vizuri zaidi nchini Afrika ya Kusini. Kufuatia baadhi ya wasanii kutokea Tanzania kutengeneza nyimbo ambazo ni nyimbo zenye mahadhi ambayo yanatokea nchini Afrika Kusini, tunazungumzia amapiano. Harmonize naye pia alitangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ujio wa MANG'DAKIWE Remix, ikiwa ni sehemu mojawapo ya msanii ambaye pia aliamua kuungana na wasanii wengine kwa ajili ya kutengeneza pia nyimbo yenye midundo ya amapiano. Mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, Harmonize alifanikiwa kuweza kuachia wimbo huu rasmi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akiwa ameusindikiza na cover ambayo ilikuwa inaelezea kwamba yeye ni mwalimu teacher, ni zamu ya yeye kuweza kuachia wimbo ambao utaenda kuwafundisha wasanii wengine, hata wale ambao walikuwa tayari wameshaachia nyimbo zao za amapiano. Kwa bahati nzuri, Harmonize pia aliweza kuachia wimbo huu ukiwa unamuonesha mwalimu ambaye alikuwa anasoma somo ambalo lilikuwa limeandikwa juu ya ubao, na asikwambie mtu mwana HAS_BILLION, imeandikwa DJ Obza featuring Harmonize, MANG'DAKIWE Remix na teacher akiwa ni Konde, na ikiwa imetimiza wiki tatu tokea imeachiwa, sasa hivi kwa upande wa audio umefanikiwa kuweza kujitwalia watazamaji zaidi ya 900,000, na tukisema tunazitaja zile idadi kamili ya watazamaji wote ambao wameweza kujitokeza kwa mfumo wa tarakimu ni sawa na 981,529. Lakini pia wimbo huu umefanikiwa kuwa na likes zilizo nyingi zaidi, yani mpaka sasa hivi una likes zipatazo 25,000. Lakini pia unaambiwa palipo na dislike ama likes lazima pia zitokee, lakini palipo na likes pia dislike ni lazima na zenyewe pia ziweze kutokea. Na mpaka sasa hivi una dislike zipatazo 1,300 wakati likes zipo zipatazo 25,000. Harmonize pia amefanikiwa kuweza kupata idadi kubwa ya watu ambao wana appreciate kile alichowahi kukifanya kwa upande wa audio. Na mpaka sasa hivi unavyonisikia ni kwamba MANG'DAKIWE Remix imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji ambao wameachia maoni yao zaidi ya 5,300, na ametengeneza idadi ya comment ambazo Ni zaidi ya hizo 5,000, na miongoni mwa comment ambazo zimekuwa zikijitokeza ni comment ambayo imejitokeza ndani ya masaa 22 tu yaliyopita, wakati wimbo tayari ulikuwa na watazamaji ambao wametazama kwa kipindi cha wiki 3 zilizopita. Na recent ambaye amekuwa ni wa mwisho kuachia comment kwenye hii audio ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: You can feature anyone on this one, even Ritari Mofo, it is still gonna be a hit. Original creators of this song, respect to you 100%. The instrumental is everything. Lakini pia alikuja mtu mwingine akasema hujalewa cha mtu. Mwingine akaachia pia emoji za fire, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza pia ukawa unaiona hii cover ambayo iko ndani ya hii video. Wimbo una urefu wa dakika 4 na sekunde 27 na ni miongoni mwa nyimbo ndefu ambazo Harmonize aliwahi kuzitoa kwa upande wa audio. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ukiipata ya time ya kuweza kutembelea akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube ya Harmonize, ukaenda kwa upande wa video, ameachia pia video ambayo sasa hivi hii video imefanikiwa kuweza kuingia on trending nafasi ya kwanza, trending for music nafasi pia ya kwanza, na DJ Obza akimshirikisha Harmonize na akimshirikisha pia Leoniri. Unaambiwa MANG'DAKIWE Remix Official Music Video ina watazamaji zaidi ya 2,600,000 ndani ya wiki moja tu. Na kwa tarakimu kamili wimbo huu umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 2,689,233 na una likes zipatazo 44,000 ukiwa na dislikes zipatazo 2,800. Na by this time around sasa hivi wimbo pia umefanikiwa kuweza kuwa na komenti nyingi, yaani mpaka sasa hivi unavyonisikia una komenti zaidi ya 9,100, na sasa hivi umefanikiwa kuwa na watazamaji hao walio wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Miongoni mwa comment ambazo ni recent zaidi ni comment ambayo ina siku moja ambayo iliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Parents teach children to be the best, not to be better or compare themselves with their kids. Well done Konde. Liwalo na liwe, keep the fire burning. Akaachia pia emoji ya moto. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kuvitazama wana HAS_BILLION, nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe sehemu mojawapo ya mafanikio ya Harmonize kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la MANG'DAKIWE Remix. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukujuza update ambazo nakuwa nimezipokea, lakini haya ni mafanikio ambayo Harmonize ameyapokea kupitia wimbo ambao unaenda kwa jina la MANG'DAKIWE Remix Official Music Video. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.